Bwana, ndugu wanahabari, karibuni. Tumewaita hapa waandishi wa habari Mkwabi FC. Tuna majambo yetu mawili. Cha kwanza kubwa kabisa ni kumtambulisha kocha wetu, na mnamuona hapa Edna Lema, tunamtambulisha rasmi kuwa kocha wa Mkwabi FC katika mashindano ya Ramadhan Cup. Na la pili ni kutambulisha jezi zetu ambazo tutatumia Ramadhan Cup. Bila kupoteza muda, yani mkaribishe kocha. Kocha Edna, karibu.
Kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru Mkwabi FC kwa kunipa nafasi ya kuiongoza katika mashindano ya Ramadhan Cup. Nafikiri kwangu mimi ni jambo kama kocha ambaye naweza kusema ni kocha kijana, ni kocha mwanamke pia kwenye mashindano makubwa kama ya Ramadhani ambayo kuna watu wengi wamewekeza kwa ajili ya kuweka jamii karibu na kuwapa fursa vijana kuonyesha vipaji vyao. Na leo tutacheza mechi yetu ya kwanza saa 5. Naamini na nawakaribisha washabiki wote wa Mkwabi waje kushuhudia mpira mzuri, mchezo mzuri, na naahidi kwamba tutaenda kuonyesha mchezo wa kiungwana na tutapata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Mimi nafikiri kwanza falsafa ya jina langu inajulikana kwamba mimi natumia jina la Mourinho, ni kocha ambaye ni mshindani na siku zote anaamini katika yeye kwamba anaweza kushinda. Kwa hiyo niwaahidi tu wapenzi wa Mkwabi FC waje kiwanjani leo kwenye mechi yetu ya ufunguzi. Naamini kwa sababu nimekuwa nje kwa muda wa miezi miwili mitatu, lakini taaluma yangu haiwezi kupotea kwa sababu nimekaa nje miezi miwili. Naamini naweza kufanya kitu kizuri, na hii ni fursa yangu mimi kuwaonyesha watu kwamba naweza kufanya kitu kizuri zaidi nikiwa pia na timu ya kiume. Hii ni jambo zuri kwangu mimi na ni jambo ambalo nimepokea kwa mikono miwili, kwa sababu ukiangalia nchi na makocha wengi na kwenda kwenye Ramadhan Cup tukiwa tuna kocha mwanamke peke yake mwenye leseni A, nafikiri sio kitu kidogo. Kwa hiyo mimi nataka nikaitetee leseni yangu niliyokuwa nayo kuhakikisha kwamba naenda kufanya kitu kizuri ambacho kinaweza kuacha historia kwenye mashindano haya. Siku zote nimekuwa ni mshindani, natamani kuona kuwa na timu ambayo inashindana napata matokeo mazuri. Kwa hiyo wapenzi waje kiwanjani, waje wakiwa wameshiba futari, waje kushuhudia mpira mzuri kutoka kwa Jose Mourinho.
Kocha, nikupe hongera kwanza kuchaguliwa na kuchaguliwa na umesajili, maana tumetoka kusikiliza tambo za makocha wengine, kila kocha anasema kwamba anakwenda kubeba kombe.
Asante sana. Mimi nafikiri kila kocha huwa anazungumza kwamba timu yake inaweza kufanya vizuri. Mpira ni mchezo ambao huwezi kupata matokeo mdomoni wala kwa kujitamba au kwenye vyombo vya habari. Nafikiri hizo zinakuwa ni chagizo tu za kuleta mashabiki kiwanjani. Kwa hiyo mimi naheshimu wapinzani ambao tunacheza nao, nikiamini utakuwa ni mchezo mzuri na mgumu. Na kitu kibaya kwenye mpira na kigumu ni kwenda kukutana na mpinzani ambaye hamfahamiani. Kwa hiyo wao wamejiandaa kwa namna ambavyo wanaweza na sisi tumejiandaa. Football haileti matokeo mazuri tu kwenye maandalizi pekee yake, kwa sababu kila timu inajiandaa. Sisi tumejiandaa kwa nafasi yetu, lakini tukiamini kwamba namna ambavyo tutafikisha kile ambacho tumewafundisha wachezaji wetu mazoezini ndicho ambacho kitatupa matokeo. Kwa hiyo naamini mimi kama mimi kwa kukabidhiwa hili jahazi, naamini naenda kupata matokeo mazuri kwenye mechi ya ufunguzi, mechi ambayo ni muhimu sana kwenye mashindano kushinda, kwa sababu inakuongezea hari ya kuendelea kufanya vizuri, na ukipoteza mchezo kwa bahati mbaya sio jambo zuri, kwa sababu ni mwanzo. Kwa hiyo mwanzo ukiwa mzuri, maana yake unakupa mwanga wa kufanya vizuri. Naamini nitapata matokeo mazuri leo, ndio maana nikasema tutaonyesha mchezo wa kiungwana sisi kama Mkwabi FC, tukiamini kwamba watu wote watakuja kufurahia kile ambacho tutakifanya siku ya leo.
Sisi kama uongozi wa Mkwabi Supermarket pamoja na timu ya Mkwabi ambayo ikiongozwa na kocha wa kike kabisa, kama saizi fursa za mama zilivyo, tumempa chance dada hapa Edna kutambulisha. Lakini sisi kama Mkwabi Supermarket tuko vizuri na tuna wakaribisha wote katika maduka yetu ambayo moja liko Mbezi, saizi tupo hapa, jingine liko Tanga na branch mbili nyingine mpya zinakuja hivi karibuni, moja ikiwa Kigamboni na nyingine ikiwa SGR katika treni ambazo zitakuwa zinatumia umeme. Hivyo Ramadhan Cup ni sehemu moja ya kuonyesha uchochezi wa vijana haswa wa kiume katika rika letu la sasa hivi, kwa sababu hali si nzuri.
Kutokana na mambo yanavyoendelea, tunaona kwenye mitandao hali si nzuri. Kwa hiyo michezo ni sehemu ya kukuza vipaji tu vya vijana, pia ni sehemu ya kuonyesha umoja kwamba vijana wengi wanakuwa wasiingie katika fikra potofu. Hivyo sisi kama Mkwabi Supermarket ambazo tuna branch mbili ziko hai na mbili mpya zinakuja, tunawakaribisha sana katika Ramadhan Cup. Naamini zitakuwa zinaruka katika TV zetu live, na tuna kocha mzuri. Hatuna shaka kwamba sisi ushindi ni wa kwetu na Mkwabi Supermarket daima mbele.